Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kushika kasi za vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikwambie, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini miswada iliyopitishwa na Rada Verkhovna juu ya kupanua sheria ya kijeshi na uhamasishaji wa jumla kwa siku nyingine 90, kulingana na habari kwenye tovuti ya bunge la Ukraine. Sheria ya kijeshi na uhamasishaji wa jumla iliisha tarehe 11 Agosti, sasa imeanzishwa. Zilianzishwa nchini Ukraine mnamo Februari 24, 2022 na zimeongezwa mara kadhaa tangu wakati huo. Kupanuliwa kwa sheria ya kijeshi kulifanya isiwezekane kufanya uchaguzi wa wabunge na urais nchini humo. Katika suala hili, suala la uhalali wa Zelensky ambaye muda wake wa urais ulimalizika mapema Mei 21 unajadiliwa kikamilifu nchini Ukraine. Vile vile, nikupeleke kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Ameanza mkutano na wakuu wa mashirika ya usalama, wizara ya ulinzi, wafanyakazi na vyombo mbalimbali vya usalama vya shirikisho. Hiyo yote ni kuhusu hali ya mkoa wa Kursk. Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov, katibu baraza la usalama Sergei Shoigu na mkurugenzi wa FSB Alexander Bortnikov wameshiriki kwenye mkutano huo ana kwa ana, huku mkuu wa wafanyakazi Valery Gerasimov akishiriki katika mkutano huo kwenye muundo wa video conference. Rais wa Urusi alitangaza mkutano kama huo mapema katika mkutano wa kilele na wanachama wa serikali ambao aliufanya hapo awali katika makazi yake ya Novo Ogaryovo karibu na Moscow. Putin alisisitiza kuwa utawala wa Kiev umefanya uchochezi mwingine mkubwa kurusha ovyo silaha za aina tofauti zikiwemo rocket kwenye majengo ya raia, nyumba za makazi, magari kubebea wagonjwa. Hapo awali Putin alifanya mkutano na kaimu gavana mkoa wa Kursk Alexei Smirnov na kuagiza washirika na mashirika ya serikali kusaidia raia wa mkoa huo, na alimteua naibu wa kwanza wa waziri mkuu Denis Manturov kusimamia kazi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukielekea kwenye uwanja wa kivita ni kwamba zaidi ya nyumba 34,000 za makazi na miundombinu ya kiraia zimeharibiwa katika Jamhuri ya Watu Lugansk kutokana na mashambulizi ya makombora ya askari wa Ukraine tangu 2014, Wizara ya Ujenzi ya Lugansk People's Republic imesema. Kulingana na wizara hiyo, miundombinu zaidi ya 10,000 ilirejeshwa kwa ushiriki wa misheni ya kibinadamu kwenye kipindi cha 2014 hadi 2022, wakati jamhuri haikuwa sehemu ya Urusi, na vifaa kama hivyo 4,500 baada ya jamhuri kujiunga na Urusi. Tukirejea tena kwenye eneo la Kursk, huko zipo taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri. Vikosi vya Urusi vimezuia jaribio la Ukraine la kujipenyeza kwenye mkoa wa Kursk na operation ya kuondoa muundo wa Kiukraine karibu na mpaka wa serikali inaendelea, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kaimu gavana Alexei Smirnov amesema amemjulisha rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu hali kwenye eneo lake. Kiongozi huyo wa Urusi aliahidi uungwaji mkono kwa pande zote, huku akitoa hakikisho lake kwamba atashughulikia hali hiyo kibinafsi. Vile vile kwenye uwanja wa kivita zipo taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika kasi, na chokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua, na mojawapo ni juu ya wanajeshi wa Urusi wameharibu kiwanda cha kusafisha mafuta ambacho kilisambaza mafuta kwa wanajeshi wa Ukraine na kushambulia eneo la kutumwa kwa mamluki katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, pia vita ambavyo vinaendelea vimepelekea silaha mbalimbali na mfumo wa makombora wa kuzuia ndege wa Tor-2M wa kundi la vikosi vya Dnipro kuharibu gari au drone isiyo na rubani ya Ukraine ya UAV lililolenga miundombinu ya peninsula ya Crimea. Alifafanua kuwa katika hali fulani wafanyakazi walipewa uwezo wa kuamua kwa uhuru kufyatua risasi na kushambulia shabaha. Yalta, kamanda anajitambulisha. Katika eneo maalum la operation ya kijeshi, vitengo vya ulinzi wa anga hutoa ulinzi kwa askari, vituo vya amri na makao makuu, na pia jamii kutokana na mashambulizi ya anga. Vile vile, wanajeshi kutoka zaidi ya vitengo 30 vya kujitolea na makundi kwa sasa wanafanya kazi za kivita kwenye eneo maalum la operation ya kijeshi, huku wengi wao wakiwa wanajeshi wa kandarasi kutoka vitengo vya BAZ. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema wanajeshi kutoka vitengo vya kujitolea vya BAZ na vikosi vya shambulio vya kujitolea wanashiriki katika mashambulio makali kwa pamoja na jeshi la kawaida la Urusi.
Jeshi la juu liliongeza. Pia watu wa kujitolea wapatao 7,700 wamepewa tuzo za serikali pamoja na mashujaa 6 wa shirikisho la Urusi, wizara hiyo ilieleza. Tukitoka nje ya uwanja wa kivita, kwa mujibu wa jarida la The Financial Times limetoa taarifa mbalimbali na kusema utetezi wa vikosi vya jeshi la Ukraine umekuwa ukionyesha nyufa hivi karibuni, wakati wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa kasi katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Nikinukuu, wanasema utetezi wetu unaonyesha nyufa. Gazeti hilo lilinukuu chanzo kikisema afisa huyo pia alisema kwamba vikosi vya Urusi vimepata mafanikio ya kimbinu katika Jamhuri ya Watu Donetsk, na ikiwa hali haitabadilika maendeleo zaidi yanawezekana. Afisa mkuu wa Ukraine anasema. Gazeti hilo pia limewanukuu wachambuzi na maafisa wa kijeshi wakisema kuwa vikosi vya Urusi vimepata mafanikio ya haraka na makubwa ya kimaeneo katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Kulingana na Financial Times, kuna mafanikio yaliyowezekana ikiwa ni pamoja na kutokana na mawasiliano mabaya ya Kiukraine na mizunguko ya uwanja wa vita. Gazeti hilo pia limeeleza kuwa kwa kuzingatia mafanikio ya Urusi, wa Ukraine wanaunga mkono zaidi kumaliza mzozo huo kupitia mazungumzo ya amani. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu alisema Jumanne kwamba vikosi vya jeshi vya Urusi vimekomboa zaidi ya kilomita za mraba 420 za maeneo mapya, wakati wanajeshi wa Ukraine wamepoteza zaidi ya wanajeshi 115,000 na zaidi ya vipande 3,000 vya vifaa mbalimbali. Hayo yakiendelea, vikosi vya jeshi la Urusi vimewazingira wanajeshi wa Ukraine kwenye kitongoji cha New York, zamani kikijulikana kama Novogorodskoye, katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Chanzo katika vikosi vya usalama kinasema New York imezingirwa, wanajeshi wa Ukraine kwenye kitongoji hicho hawako kwenye nafasi nzuri. Kulingana na yeye, jeshi la Ukraine lipo kwenye nafasi mbaya kwenye sehemu hiyo ya safu ya ushiriki. Sasa nikupeleke kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi, Maria Zakharova. Mwanamama huyo anasema shambulio la Jumanne kwenye eneo la mpaka la Urusi la Kursk bado ni shambulio jingine la kigaidi dhidi ya raia. Anasema hilo lilikuwa ni shambulio lingine la kigaidi ambalo kwa hakika lililenga wakazi wenye amani, yani raia. Wakati huo huo, idadi ya waliojeruhiwa kwenye shambulio hilo la Ukraine imeongezeka hadi 28. Mshauri mkuu wa upasuaji wa eneo hilo Andrei Loktinov anawaambia waandishi wa habari waliotaka detail au taarifa kwa kina juu ya jambo hilo. Kama ulikuwa ufahamu, ni kuambia Agosti 6 kwenye mkoa wa Kursk mashambulizi yaliweza kufanywa na jeshi la Ukraine. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iliangusha ndege 26 zisizokuwa na rubani na roketi kadhaa angani juu ya eneo hilo, huku jaribio la Ukraine la kuvunja mpaka wa serikali likizuiwa. Watu watano waliuawa katika shambulizi hilo. Vilevile ndege za kivita za Urusi aina ya Su-25 zimeangamiza ngome na wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la uwajibikaji la Battle Group Mashariki, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.